Alright, since siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya rapper Young Thug ambaye kwa sasa hivi yuko zake jela, na siku ya jana alikuwa anatimiza miaka yake 32 kwenye hii dunia, lakini alisherehekea akiwa jela. Sasa hebu nikukumbushe maneno ya Young Thug ambayo ishawahi kuyaongea kwenye interview yake kuhusiana na uwepo wa rapper DMX ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. By the way, Young Thug alisema anatamani siku moja aweze kuwafikia watu wengi zaidi kama alivyofanya DMX. Sasa nakupa story ya kufurahisha kidogo kutokea kwa Young Thug. Alisema kwamba yeye aligundua kwamba DMX akishirikiana na Snoop Dogg ndiye watu ambao walifanya Amerika iweze kupenda mbwa. Yaani alisema kwamba alipoanza kutazama video ya kwanza ya DMX na alimuona DMX akiwa na mbwa, ndipo alipoanza kuona watu wengi wakiwa wanaanza kununua mbwa. Yaani ikawa kama ni fashion kuwa na mbwa. DMX tunafahamu ni mtu ambaye alikuwa na roll up na madogs nini. Baada ya kuona video hiyo ya DMX akiwa na mbwa na ikawa ni mfululizo wa video zake, ndipo akaanza kuona Amerika pia imeanza kuwa na mtindo wa kununua mbwa kiasi kikubwa sana. So yeye anaichukulia kama ni style ambayo DMX alikuja kuiibua, na anasema hii ni kama ile style ya gari fulani inaanza kutrend. Hapa ametolea mfano wa Jeep. Kwa hiyo unaanza kuona mtaa mzima, unaanza kuona Jeep kibao zinapita, ndipo alipoanza kuona mbwa kila sehemu, na alikuwa anamfikiria DMX. So ni ushawishi mkubwa. By the way, DMX alikuwa ni rapper fulani special sana. Hapa alimzungumzia kwa kusema kwamba ni moja kati ya rappers ambao walitoa album mbili ndani ya mwaka mmoja, yani ni album ambazo zinafuatana. Imagine kutoa album mbili ndani ya mwaka mmoja. This is risky, unafahamu hii ni kujitoa mwanga, yani haiwezekani kabisa. Alafu kipindi hiyo unaambiwa hip hop ilikuwa ni ya moto, watu wanatoa nyimbo kila kukicha, lakini DMX alifanya hivyo na album zote ziliingia kwenye mauzo ya platinum. Haya ni mauzo makubwa zaidi. So unaweza ukaona jamaa alikuwa ni mtu fulani special sana mwenye ushawishi. Hichi ndio kitu ambacho Young Thug anatamani kuwa mbeleni ama katika maisha yake. Anasema DMX anamuimpress sana kwenye upande wa kuweza kuwafikia watu. So ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa ya rapper Young Thug, na nikasema tushare pia hii idea, mawazo ambayo isha kuyaongea back in the days. Kwa sasa hivi ipo jela, lakini watu wanaonekana kama wamemiss sana Thug kwa sababu kila sehemu ambazo wamepostiwa ukiangalia kwenye comments utasikia "Free Young Thug." So mashabiki wanaonekana wamemiss jamaa. Mimi naitwa Lil CK, pop ya moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.
He made the entire United States of America like dogs. Like, it's a battle between him and Snoop Dogg. They made the whole United States of America like dogs. Like, I remember it was once upon a time where it wasn't no lot of dogs, bro. Yeah, like 1995, 96, I don't remember seeing dogs like that. And them came on like that. Like a lot of dogs. And then it's like, you know how you buy a Jeep and then you start seeing Jeeps.
Mm-hmm.
It's like once I finally heard DMX music, I started seeing dogs. And I ain't never in my life said that. I can really see myself like DMX. Like that real influence he got. He had the whole fucking bro, that nigga had the whole, oh my God.
DMX was the first artist, first rap artist to put out two albums in one year, and both of them bitches go platinum.
That nigga had so many. Right. Right.
Like, no, I'm dropping in March, and then I'm dropping again in September.
Same time though. Right. Right. And go platinum.
And both of them bitches. And this back in the day when, see, niggas put out music nonstop now.
Not number one. Go platinum. He the first artist with five or six albums going number one.
You feel what I'm saying?
He was the first artist back then.
Right. Yeah. You feel what I'm saying?
5, 6 albums straight. No, his first 6 albums went number one.
And the nigga back then, a motherfucker drop an album and then he won't drop an album for 2 years later, 3 years later.
First artist.
Now, motherfucker drop an album, they drop an album next week. They don't get fucked. Motherfucking 3 months from now, they drop another one and shit. So it was different back then. So when he dropped two albums in the same year and both went platinum, that was some amazing shit.
Right, bro.